Mtazamaji, shukran sana kwako wewe kuzidi kujiongea nasi hapa kwa njia mubashara runinga KTN. Tupo kwa yanayojiri, tunaangazia mustakabali tu wa siasa zinazorindimwa hasa za uchaguzi mkuu mwaka ujao zinazosubiriwa za eneo la Ol Kalou siku ya Alhamisi. Studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao wananisaidia tu kuangazia haya. Anthony Gitonga upande wangu wa kulia ambaye ni mwanasiasa na pia yupo katika chama cha DCP. Tupo naye Da Wangila Waliula ambaye ni wakili. Mwisho kabisa ni Daktari Harun Hassan ambaye ni mwanasiasa. Harun, tulikuwa tumekukatiza lakini kumbuka ni awamu ya mwisho, dakika zinatembea.
Najua vizuri. Nilikuwa nasema hapa awali kwamba shida ni wananchi wenyewe, kwa sababu siasa yetu imekuwa siasa wa pesa.
Ehe.
Utakuta mwanasiasa anajiandaa, anakuja kwa constituency ambaye anatafuta kiti ama ward ama county, na wananchi wanajipanga kwa kikundi wakiitisha pesa. Utakuta hao kikundi wana viongozi ambao wanasema wao ndio wako na uhuru ya kuambia kikundi fulani wapigie kura mtu fulani. Kwa hivyo wewe ukiwa mwanasiasa umekuja na pesa yako, umeanza kutumia hiyo pesa. Ideally pesa ya siasa inafaa utumie, mwanasiasa pesa yake atumie kwa logistics ya kuzunguka, kwenda kupiga debe kwa ajili ya kuambia wananchi uwezo wake uongozi na ni nini ambaye ataanza kufanya wakati uongozi atapewa. Lakini siasa yetu imebadilika, lazima watu walipe ndio upate kura hiyo. Kwa hivyo kama cheti ya election ama voters card, wewe kama mwanasiasa unanunua, ukipata hiyo kiti, hebu fikiria jinsi ambayo utakuja kujipanga. Mwananchi wenyewe tena hawana haya tena, wanaamuka wanasema, kiongozi tumekuchagua na hujafanya kitu fulani, tunataka pesa, tunataka shule ufanye utengeneze, tunataka na unakuta huyo kiongozi alikuwa amepata jeraha kirasilimali, ile pesa ambayo alikuwa nayo yote imechukuliwa. Na wangapi ndio wanapata hiyo kiti? Si ni moja ndio anapata kati ya watu 10 wanapigania kiti fulani, na wale wengine wote pesa yao imekuliwa. Na ile shida ambaye ya pili ambaye saizi tunaiona ni kwamba hawa vikundi vya wananchi pia wanaenda kwenda kwa mwanasiasa mwingine yule ambaye mko kwa race pamoja, wanaenda kwake pia wanaambia the same thing, wanachukua pesa yake. Kwa hivyo watachukua pesa ya kila mtu.
Tukimaliza.
Kwa hivyo mimi nadhani siasa yetu imeharibiwa na wananchi wenyewe na wanasiasa ambao hawataki uongozi bora. Kwa hivyo kila mtu anabeba mzigo yake. Nani ndio anaweza akarekebisha na ni nini ndio inaweza ikabadilishwa ndio angalau tuwe na siasa bora ambaye itazalisha viongozi ambao wa quality.
Kwa kifupi Harun, ehe.
Kwa hivyo mimi ningesema kwamba kwanza hooliganism si mzuri. Lazima tuiangalie jinsi ambaye tuna andaa siasa zetu. Kuna ile ambayo nilikuwa nataka kusema kwamba saizi hisia ambaye iko hii ya by elections itakuwa tofauti ile ya general elections. Sababu ni kwamba kwa general elections kila mtu ataenda kwao akitafuta kiti yake. Saizi utakuta wanasiasa wako ofisi kwa ajili ya chama, wanaenda sehemu fulani kuonyesha kwa mfano serikali wenye ambaye sahii wako jukumu ama opposition kuonyesha kwamba wao ndio wako na influence kushinda wale wengine. Lakini ikifika 2027 sisi wote tutaenda kwa kijiji zetu na kila mtu atabeba msalaba wake, na sidhani kama tutakuwa na hii mafurugano kubwa hii.
Kila mtu na msalaba wake. Asante sana.
Probably baada ya result utaweza kusikia wale ambaye hawajakubali walete mafurugo, lakini hii mafurugo ni ya by election ya wadume wa sahii wanataka kuonyeshana kwamba wao chama yao iko na nguvu, ndio saizi tunaiona kitu kama hiyo.
Asante. Yaani mbabe ni nani?
Kwa hivyo sidhani kama 2027 tutakuwa na shida kama hiyo.
Asante Harun. Asante sana Harun. Wacha tuwapatie fursa wawili waliosalia. Gitonga, kuna yule mwananchi wa Ol Kalou hivi sasa, huyo mwananchi aliyepata godoro, kuna yule aliyepata gesi, alafu kuna yule mwananchi aliyeshambuliwa ambaye sasa anauoga.
Yes.
Wananchi hawa labda Ukipiga tu taswira na darubini, unamwona yupo wapi na hizi siasa ambazo zimeshuhudiwa na anapojiandaa siku ya Alhamisi? Kwa kifupi tu, muda unakimbia.
Asante. Nimekuwa kule Ol Kalou vile ambavyo nimesema, na tumeweza kuwazungumzia na kuwasikiza sana wale wakazi wa Ol Kalou, na wanajua kwamba huu ni msimu wa kampeni tu. Kuna goodies ambao watapewa na tayari washapewa, lakini wanatueleza kwamba sisi tayari tumeerevuka, sisi tayari tunajua kiongozi ni nani. Hata ukinipa shilingi 1,000 ama 5,000 na wewe sio kiongozi, sitakupa kura yangu. Najua kazi ya mwanabunge ni kwenda kule bungeni kutengeneza sheria, ni kunisimamia vile ipasavyo kule bungeni, ni kuleta maendeleo hapa mashinani. Na kama naona hauna hiyo capacity, hata ukuje unipatie boat, unipatie godoro, unipatie gesi, sitaweza kukuchagua. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba Wanjiku ameerevuka. Wanjiku wa 2026, 2027 sio ule wa 2022. Ako na access to technology, anapata habari kupitia KTN, anaweza kupata pia civic education kupitia njia mingi sana. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba for the first time wakati huu Wanjiku ataweza ku make the right decision ambayo haitakuwa influenced by the bribery we have seen. Na niseme pia mimi ni mwanasiasa. Nasimama kiti cha bunge 2027 eneo bunge la Othaya kule jimbo la Nyeri, na tumeweza kuona vile ambavyo tumeona Ol Kalou, vijana wakijitokeza wakisema watadumisha amani, vijana wakijitokeza wakisema wanasiasa hawataleta fujo alafu waweze kwenda. Sisi mtaa huu ni mtaa wetu, tutaweza kuangalia capacity na competence ya kiongozi.
Labda hofu mnakusudia kufanya lipi? Maanake wapo baadhi ya wakazi ambao hivi sasa wamejawa na hofu vituko vilivyoshuhudiwa.
Yes. Yes.
Je, ni watu ambao watasimama siku ya Alhamisi na kujitokeza?
Yes. Yes, tumesema kwamba vijana wajitokeze na wasaidie pia wale wazee na kina mama, kusiwe na mtu yote ambaye ana hofu, na watembee wakiwa kwenye kikundi. Usiende pale polling station ukiwa peke yako, tafadhali mshikane kama ni nyumba kumi, na remember nyumba kumi pia ni concept ya serikali. Ndio mkienda pale shuleni, mkienda kupiga kura pale kama ni kanisani, tafadhali muende kama kikundi ambacho kinajulikana. Mkiona kama kuna goon ama kuna watu ambao si sawa, tafadhali mweleze polisi ndio waweze kutolewa pale kwenye zile stations za kupiga kura. Kwa hivyo tunasema the voter Wanjiku wa sasa ameerevuka na ataweza kudumisha amani, na pia regardless ya ile mambo yote ambayo tumeona, voter bribery, suppression na kila kitu, wataweza kwenda pale na kumpigia kiongozi wao kura vile ipasavyo.
Asante, shukran sana Gitonga.
Asante.
Waliula, hapa kuna mtihani mkubwa sana. Mtihani huo ni mtihani wa mwananchi, mwananchi ambaye anapaswa kuchagua kiongozi, mwananchi ambaye anapaswa kwenda pale kupiga kura, mwananchi ambaye ana hofu ya wahalifu ambao hivi sasa ni jambo la kawaida humu nchini. IEBC unaiwekezesha kwenye mizani ipi? Maanake ukiangalia chaguzi hii ndogo imekuwa mlima kwao na uchaguzi mkuu mwaka ujao, labda tupimishie mizani, ina mtihani gani?
Kitu ambacho nitasema cha kwanza ni kwamba sheria ziko, sheria tunazo, na sheria na kanuni za uchaguzi ziko, na IEBC iko na wajibu wa kufuata hizo sheria, na kama vile nilivyosema hapo awali ni kwamba IEBC inajaribu ya kwamba iwe referee katika mchuano huu na isikuwe mmoja wa wachezaji katika mchuano huu. Na kulingana vile ambavyo nimeona mambo ya Ol Kalou ni kwamba IEBC wamejaribu kujihimidi wasiingilie mambo ya Ol Kalou vile sana.
Lakini hapo juzi walitoa matamshi ambayo yalitia watu wasiwasi.
Ndio. Ndio ya kwamba ndio hapo ndio unajua saa zingine referee anatoa warning, anakuambia ya kwamba kule unakoelekea ni makosa, sababu wanajua wako na mbinu na wako na nguvu ya kufanya mambo kadha wa kadha. Ndio maana watakuja waseme mambo ambayo mnayofanya hivi. Ndio maana sababu wako na huo uhuru kulingana na sheria. Wako na uhuru wa kupeana onyo, wako na uhuru wa kupeana faini, wako na uhuru wa kusema hata ukikuja kutafuta uchaguzi wakati mwingine hatutakupatia clearance. Ndio maana kuna mahali uliuliza wale ambao wanakataa kwenda katika jopo la disciplinary, ni nini kitawafanyikia? Utajua kwa sababu ukikuja lazima nani anapatiana clearance?
Si ni IEBC inapeana clearance?
Mhm.
Na sasa ukikuja unakuja uko na makosa ya jinai ambayo yalipita ambayo ulikataa kuenda katika jopo, na jopo itasema sasa kama umekataa, sisi tutawacha tupatie watu wa DCI washughulike nalo.
Mhm. Mhm.
Sasa kulingana na mimi naona ni kama IEBC wamejaribu kujikimu, wamejaribu kuangalia kwa sababu kuna mambo mengine hawana nguvu ya kuingilia, hawana nguvu ya kuenda kusema ati kusikuwe na goons. Hao wanashughulika sana na wagombeaji.
Mhm.
Wagombeaji wakitoa matamshi ambayo ni ya chuki, ni ya chuki, wako na hiyo, wako na hiyo.
So sawa. Mhm.
Lakini sasa hawawezi ingilia mambo ya pengine makongamano ya matamshi ya wabunge wengine katika hayo makongamano. Hao wanashughulika, wanasema sisi watu wetu ni akina nani?
Tukimaliza.
Hawa wagombeaji ndio ambao sisi tunashughulika nao.
Mhm.
Hao ndio watu wetu, hao ndio tunasema clients wetu, hao ndio wateja wetu.
Na labda Harun, kunradhi, so Harun, Waliula, IEBC kwa chaguzi hii ndogo na ule wa mwaka ujao, naomba pimisha hiyo mizani kwa dakika moja tu, maandalizi yake na kujipanga kwake kwa haraka.
Unaona? Yeah. Ngine. Unajua uzuri wa IEBC, hii IEBC imekuwa sababu IEBC haijabadilika, ni commissioners pekee yake wamebadilika.
Mhm.
Na IEBC wamefanya uchaguzi hata pasi kuwa hata na mwenyekiti wa IEBC. Sasa utapata hata hao makamishna ambao wanaingia, hata wakija wanakuja wanapata system ambaye iko already hapo, unaona?
Mhm.
Venye uchaguzi ufanywa haubadiliki.
Mhm.
Unaona? Sasa hata ndio maana utasema uchaguzi wenye uliofanywa mwaka uliopita na wenye unafanya saa hii hakuna jambo lolote ambalo naona ni tofauti.
Mhm.
Uchaguzi unafanywa na unajua katika ikiwa desturi yetu ni kwamba chaguzi hizi za chini hakuna mtu anakuanga na tashwishi. Inafika tu pale kwa rais ndio unapata kuna watu wanasema oh, uchaguzi uliibiwa, oh, hapa kulifanyika. Lakini uzuri vile nilivyosema, sheria iko.
Mhm. Ehe.
Na ukikuja useme uchaguzi mambo yalifanyika, unaona even hata chaguzi zingine zile mbili zile zilizopita, ile ya Mbeere walienda kotini, ile ya Malava walienda kotini, lakini hatima tuliona hatima, na kwa sababu koti haiwezi kuja itoe uhuru wa mwananchi kuchagua mtu ambaye anataka, kwa sababu ya mtu mwingine amesema mimi naona uchaguzi hauko wa haki na ukweli.
Mhm. Mhm. Tukimaliza. Ehe.
Lakini kwa sasa naona IEBC imefanya jambo la busara.
Mhm.
Hata ukiona wakijaribu kuhamasisha wananchi, wanaambia sisi tuko tayari kufanya uchaguzi.
Mhm. Kwa hivyo imejiandaa ipasavyo.
Wewe ukienda, wewe ukienda katika eneo la uchaguzi, fanya ambavyo sheria inasema. Usiende kujaribu kupiga picha, usiende, ukimaliza kupiga kura tafadhali ondoka, rudi nyumbani.
Asante.
Kama wewe sio agent, usikae hapo.
Asante sana. Letu ni jicho. Harun, najua una jambo, Gitonga najua una jambo, lakini mwelekezi anasema milia na wageni wenu, tafadhali mfungashe virago. Sina la ziada, mtaniridhia sana, lakini ndio waliokuwa wageni wangu wa siku. Mtazamaji, tumekuwa naye Harun Hassan ambaye ni mwanasiasa, Daktari Anthony Gitonga ambaye pia ni mwanasiasa, na mwisho Wangila Waliula ambaye ni wakili. Tumepeperusha na umeangazia suala zima la uchaguzi mdogo, uchaguzi wa mwaka ujao na mahali IEBC inapojikuta kwa sasa. Sina la ziada, mimi nimekuwa kwako jina Milia Kisenya. Taarifa za saa 7 kamili bila shaka zinabisha hodi. Tunawatakia alasiri njema.